Kwa jina naitwa Petro Paulo. Niko mahali hapa Sanga Sanga. Position yangu ni mwalimu ambaye nilikuwa nahusika upande wa nidhamu, lakini pia upande wa vipaji na uimbaji. Ndilo jukumu ambalo nilikuwa nalo mahali hapa kambi ya Sanga Sanga.
Kwa majina ninaitwa Margaret Joseph Lumbila. Kwa majina ya hiari ninaitwa Mrs. Bujiko. Katika kempu hii nipo katika position ya kama mwalimu wa wanafunzi wa kempu.
Kwa majina yangu naitwa Shivi Anaeli Mlai, ni mwalimu katika kempu hii ya mwaka 2024.
Kitu ambacho kimenihamasisha au nilichokipenda katika kempu hii au kuwa mwalimu wa watoto, toka utoto nilikuwa napenda sana watoto, na katika utu uzima huu napenda kuwahudumia watoto na napenda kuwafundisha kile nilichokuwa nacho moyoni ambacho nataka watoto wajue. Nikaona ni vyema nijiunge katika upande wa kuwafundisha watoto na niwe nao pamoja na kuwafundisha yale ambayo nilikuwa nayahitaji au nayapenda watoto wajue, kwa sababu toka utoto ninapenda watoto na ninapenda kucheza na watoto na kuwafundisha mambo muhimu hasa ya kimungu na ya kidunia pia.
Mungu alinisemesha kufanya juu ya watoto, maana sikuwa na lile lengo la kuwa mwalimu, lakini Roho Mtakatifu alinisemesha kuwa mwalimu wa watoto. Lakini pia ni kuwafundisha watoto kumjua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Nimekuwa katika uzoefu wa walimu wa watoto zaidi ya miaka 5 mpaka sasa. Ninacheza na watoto, ninawafundisha watoto zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 sasa.
Kwa uzoefu nilionao au muda ambao nimeanza kuhusika na watoto ni kuanzia mwaka 2012. Tangia hapo nimekuwa nikishughulika nao, nikiwafundisha neno la Mungu na wanafurahi, wanapenda, wanajisikia vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa nina miaka 12.
Kazi wanazoshiriki watoto, kwanza asubuhi tunafanya mazoezi ya kwa sababu ya hali ya baridi, watoto ili wapate kuchangamka. Kwa hiyo wanajifunza mazoezi ya kiafya, pia wanaingia darasani wanajifunza neno la Mungu. Katika neno la Mungu watajifunza neno la Mungu, na pia kuna kazi zingine za vitendo wanajifunza. Kwa mfano kama kutengeneza vitu, labda mtoto kushika kitu fulani na kukifanyia kitu kazi fulani. Kwa mfano mtu anaweza kumwambia shika hii sindano, sindano unachoma hivi, unashona hivi, shika mkasi, mkasi unakatwa hivi. Hivyo ni kazi za vitendo wanazojifunza watoto. Pia kujieleza, mtoto ajitambue na kujifahamu. Hayo ndio mambo tunayofundisha.
Shughuli ambazo wanashiriki watoto wetu ni usafi wa mazingira na usafi wa miili yao. Sababu kuna watoto wengine unakuta washazoea tu wanaingia ndani wanakutana na maji bafuni na sabuni wanaoga. Lakini huku sisi tunaenda kufuata maji kuliko pana baridi, mtoto wanawakisha wanamsimamia, anaenda kufuata maji ya moto, anabeba, anajua namna ya kuyachanganya, anaoga, anajiandaa kwa muda, unampa muda, anaingia kwenye kipindi. Lakini pia kuna shughuli za usafi wa mazingira, kufagia kwa eneo wanalokaa, kufagia kwa eneo tunalotumia, tunawapa zamu.
Shughuli ambazo nimefanya kwenye kambi hii ya watoto, kwanza kabisa asubuhi tunaamka, kuna mazoezi ambayo tunafanya na watoto, kuna michezo mbalimbali ambayo tunafanya na watoto, wakati mwingine kuimba, kurukaruka.
Shughuli ambazo watoto wamekuwa wakihusika nazo ni pamoja na kujifunza neno la Mungu, lakini kupitia pia michezo na yenyewe wamekuwa wakihusika. Lakini kuna mambo mengi na wakati mwingine Mwingine anatamani kuzungumza na mwalimu kama mwalimu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mambo yale, wengine kuwajenga, mwingine anakuuliza maswali, mwalimu, mimi kuna hiki na hiki, unamsaidia kisaikolojia na mambo mengi ambayo wamekuwa wakipitia watoto.
Wanapata kujua neno la Mungu zaidi, kusoma Biblia na kuwa na hofu ya Mungu inawajaa ndani ya mioyo yao. Kwa sababu sasa hivi dunia imechafuka. Watoto kama hawalijui neno la Mungu wanakuwa hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunawajenga vizuri katika misingi mizuri ili walijue neno la Mungu na wakae na hofu ya Mungu.
Tunawafundisha kukaa kwenye jamii sehemu popote pale, kuwafundisha kukaa kutokana na mazingira waliopo. Kuna wakati mwingine tunahitaji mazingira ya utaratibu sana waelewe, kuna wakati mwingine tunahitaji mazingira kwamba unacheza unajiachia, kuna mipaka yake, lakini wafahamu wakiwa kama wakubwa. Sababu hata sisi tunapofikia hapa tumepita kwenye mikono ya watu toka utotoni, tunakumbuka tumefika hapa kwa kupata uwezo, na sisi tunatamani watoto nao wachukue kile ambacho na sisi tulipandiwa. Kwa hiyo tunawapandia hizo mbegu katika maisha yao.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu ambao wametupa kempu. Ni wasikivu, wanasikia tunapowaelewesha. Kuna watoto wengine ambao wametoka kwenye familia zao hawajui kabisa, mwingine hajui hata ile kuosha vyombo, hajui hata kufanya usafi kwenye mazingira. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba walimu, Mungu ametusaidia kuelekeza watoto kufanya shughuli mbalimbali, kwa mfano kufagia wakiamka asubuhi pale tunaposoma pale kwenye sehemu ambayo tunasomea, wanafagia, wanafanya usafi.
Kuhusu mafundisho ambayo watoto wanayapata, kiukweli yanawasaidia kwanza kiroho, yanawajenga pia, kwa sababu wengine wanauliza maswali ambayo wanayasikia nje ambayo yanawachanganya, lakini wanapokuja kwa kwetu sasa, kwa walimu, tunawafundisha ni namna gani jinsi ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo hata kama wanapokuwa nyumbani, tunawafundisha kupitia utii, kuwaheshimu wazazi, lakini si wazazi tu, hata jamii inayowazunguka na wawapo mashuleni na katika jamii ambayo haimjui Mungu, wao wanakuwa ni kielelezo kwa jamii inayowazunguka nje na nyumbani, lakini na nje ya jamii.
Mabadiliko yatakuwepo kwa watoto kwa sababu kila mwaka tunapoingia kuwafundisha watoto wanapata mambo tofauti tofauti na mbalimbali. Kwa hiyo mabadiliko lazima yawepo. Kwanza watoto wanakuwa wanazidi kukua, na kadri anavyokuwa alivyojifunza mwaka jana na mwaka huu kunakuwa vitu tofauti vingi. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo na watoto wanazidi kuwa zaidi na msisimuko wa kimungu, yani hofu ya Mungu. Kwa hiyo mabadiliko yapo juu ya watoto wetu.
Kupitia kambi hii italeta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu miaka yote tunafanya kambi tulikuwa tunakaa mazingira ya Dar es Salaam, lakini wakati huu Mungu ametupa neema, tumekuja Morogoro, kituo chetu cha AIC Sangasanga. Watoto wamevutiwa sana. Kwa hiyo tutakavyorudi, naamini wengi watakuja tena kama tutapanga mwakani.
Hiyo naamini kwamba kuna mabadiliko. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumbadilisha mtoto kuwa vile anavyotaka yeye. Tumekuja na watoto hapo wakiwa watundu sana, hawasikii, hawaelewi, lakini baada ya kuwafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, wengi wamekuwa watiifu, wanaelewa na wamebadilika.
Kuna watoto mpaka sasa nimegundua wana vipaji, na vile vipaji wanatamani viendelezwe. Kwa hiyo hata wao wapo nyumbani, tunawahimiza wazazi kwamba wasikilize vipawa ambavyo Mungu amewapa waviendeleze.
Nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu tu, juu sana. Shangilia.
Kelele kwa Bwana, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
Bwana Yesu asifiwe. Naona wote tumekusanyika hapa kanisani. Sasa kwa leo tunaenda kusoma kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Yaani tunatakiwa kuwa safi kirohoni, tuwe wasafi, yani tusifanye mambo maovu. Umeelewa?
Hawa ndo wamama wachungaji wa baadaye, ni wazee wa kanisa wajao, lakini pia maaskofu ambao ni watarajiwa.
Sisi kama walimu na jinsi tulivyojifunza, watoto tunawaona na tabia zao. Kwa hiyo watoto tunapoweka katika hali ya kimungu wanakuwa na usikivu mzuri, wanakuwa yani kama yani unavyowazidi kuwasisitiza juu ya maneno ya Mungu, wanakuwa na hofu ya Mungu zaidi. Kwa hiyo watoto wanatulia na wanaitikia na unaona mabadiliko. Utakuta mtoto alikuwa mtundu, ukimuonya mbele za wenzie, Mungu hapendi hivi, Mungu hataki hivi, utakuta mtoto anatulia kabisa.
Watoto wana mwitikio mkubwa sana kwa shughuli za hapa kempu, kuanzia mafundisho ya somo la Biblia, kwa sababu tunafundisha wakati mwingine kwa vitendo na kupata muda wa kucheza nao, na upande wa mazingira wanapenda, maana wakati mwingine ukiwapa kazi unakuta wanakimbizana, inabidi uwe na usimamizi ili wasiumie. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba watoto wanapenda na wana mwitikio mkubwa.
Unapowaita kuwaelekeza, sasa kuna kipindi ambapo mtoto amechoka, kunakuwa na usumbufu fulani, kwa hiyo inabidi utafute namna fulani. Lakini pia kuna wale wasumbufu, inabidi umuonye. Kuna njia nyingi za kumuonya, unaongea naye, unamsaidia, lakini baada ya hapo mtoto anatii, anasikiliza, mnaendelea na kipindi.
Kempu ya safari hii changamoto zipo. Changamoto ya kwanza, hali ya hewa wameikuta tofauti. Morogoro kuna baridi na Dar es Salaam ni joto. Sasa wamefika hapa kidogo kama wameshtuka, vifua, kichwa. Mtoto akipata na baridi basi mwili kama unakuwa unasinyaa, kichwa inaniuma, tumbo linaniuma. Lakini hiyo ni changamoto mojawapo kutokana na hali ya hewa halisi.
Changamoto tunazozikabili kwa watoto zipo. Kwa mfano, tunapokuwa nao kule mabwenini, kuna watoto wengine hata ukimwambia kwenda kuoga, yani mpaka upige kelele, yani yeye kuoga kwake ni shughuli. Hata wakati mwingine kuvaa nguo tu ni kazi. Kwa hiyo changamoto hizo zipo.
Kuna watoto wengine ni watukutu sana, wengine wana viburi. Kwa hiyo inatuia kuwasaidia kuwaondoa katika ile hali ili waweze kuwa watoto wazuri katika familia, lakini pia kijamii. Na hilo tumeliona. Kuna watoto wengine walikuja wazito, hawacheki na wenzao, wengine wanajiona kama ni wanyonge, lakini tunawafuatilia kwa nini, wanatueleza, lakini tunawarudisha. Baadaye wanaendelea kuwa pamoja, wanacheza pamoja na kufurahi pamoja.
Somo kuu katika kempu safari hii mwaka 2024 ilikuwa ni mjue Roho Mtakatifu na kazi zake. Tumewafundisha watoto katika hiyo somo na watoto wameelewa na wamelipokea. Na hata wakati mwingine watoto wanakuuliza maswali ya kuhusu Roho Mtakatifu ni nani. Tumewafundisha vizuri na wameelewa. Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wamelielewa vizuri kabisa. Hilo ndio somo kuu la mwaka 2024. Mjue Roho Mtakatifu na kazi zake.
Masomo ambayo nimeyafundisha mimi kwa wiki nzima, nimefundisha somo linalohusu Roho Mtakatifu ni Mungu ambalo lilikuwa ni siku ya kwanza, lakini nikafundisha tena somo linalosema ya kwamba Roho Mtakatifu hugawa karama mbalimbali. Lakini pia nikafundisha somo linalosema Roho Mtakatifu hututia nguvu.
Nilijifunza pamoja na watoto kumjua Roho Mtakatifu na kazi zake. Somo la kwanza lilikuwa ni Roho Mtakatifu ni Mungu. Somo la pili, Roho Mtakatifu hufunuliwa mambo yote. Somo la tatu, Roho Mtakatifu hutuongoza katika kweli yote. Somo la nne, Roho Mtakatifu hugawa karama mbalimbali. Na somo la tano, Roho Mtakatifu hutia nguvu.
Jinsi ya kufundisha watoto tumejifunza na walimu wetu ambao walitufundisha semina. Yapo masomo mbalimbali ya kumfundisha mtu kwa vitendo, na inapendeza zaidi kumfundisha mtoto kwa vitendo. Mtoto kwa vitendo hasahau, anakumbuka. Kwa mfano anasema mjue Mungu, unaonyesha mjue Mungu, anajua kumbe ni Mungu na kazi zake na kazi zake. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni mwepesi sana kuelewa na kulishika uwe mstari. Kwa mfano watoto wanajifunza zaidi, kuna somo linaloitwa upanga. Ile upanga inasaidia watoto kushika Biblia na kujua Yohana yuko wapi, Mathayo yuko wapi, Mhubiri yuko wapi. Kwa hiyo inampa wepesi wa kujua namna Biblia ilivyo na kujua vifungu vile. Anakuwa mwepesi wa kusoma na kutafuta mistari na wanaelewa tu vizuri.
Kuna mifano ambayo tunatumia kuwafundishia watoto kama lile somo la Roho Mtakatifu hututia nguvu. Kuna sehemu ambayo tulifundisha kwa kupitia puto. Kuna puto ambalo halina pumzi, halina hewa, na kuna puto ambalo lina hewa. Kalifananisha kwamba puto ambalo halina hewa lile linafananishwa na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, lakini lile puto ambalo limejaa hewa lile linafananishwa na mtu ambaye amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio hiyo mifano ambayo tunafundisha watoto.
Kitu ninachopenda watoto wakichukua katika kempu hii, kwanza kabisa napenda watoto wakitoka hapa, watoto wajengeke katika kiroho, hasa kuwa na hofu ya Mungu.
Nitamani watoto waondoke na kitu ambacho kwa neno la Mungu linalosema kwamba Roho Mtakatifu tuongoza katika kweli yote, kwa sababu akiondoka na hicho kitu kweli inamjenga mtoto, inamuondolea hofu, lakini anakuwa mwaminifu mbele za Mungu, na ikimuongoza ina maana itamuongoza maisha yake yote na itamsaidia.
Natamani watoto wamjue Mungu wa kweli. Mungu wa kweli watakapomjua watakuwa jasiri hata pale wanapokutana na vikwazo, wanapokutana na majaribu, hata kama kuna mtu atakayewapotosha kwa habari ya Mungu yule wa kweli, watakataa na kusema kwamba tunamjua Mungu wa kweli. Tumewafundisha ya kwamba wawe na ujasiri wa kusema, wawe na ujasiri wa kukataa kurubuniwa au kuambiwa kitu ambacho hawajakielewa.
Kiukweli watoto wana vipawa ambavyo Mungu amewapa, tena wameonyesha wazi wazi. Inapotokea fursa hii kwa ajili ya kempu, ni vizuri mtoto mzazi ahakikishe kwamba amemleta mtoto ajifunze neno la Mungu kutokana na dunia jinsi ilivyo inavyoenenda kwa sasa.
Kwanza kabisa wanaposikia habari ya watoto wanaenda kempu, mzazi kama mzazi, mruhusu mwanao aje ajifunze neno la Mungu na wenzie.
Kempu ni jambo la muhimu na ni jambo ambalo ni nyeti. Kwa hiyo inapotokea ni vizuri tunaanza nalo kwanza.
Lakini pili, ningeomba wazazi tunapokuwa kwenye kambi apate nafasi angalau ajue ni kwa muda gani anaweza kupiga simu aongee na mtoto wake.
Kitu kikubwa ambacho napenda kuwashirikisha wazazi kuhusu watoto ni kwamba mtoto asikomee tu kufundishwa hapa kempu, lakini hata anapokuwa nyumbani wazazi wawafundishe watoto kumjua Mungu wa kweli, wafanye nao maombi hata wakati wa usiku, maana kuna watoto wengi huwa hawaombi, wanasema sisi hatuna ibada za usiku.
Kwa hiyo wazazi wakumbuke kufanya na watoto ibada za usiku. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata isahau hata anapokuwa mtu mzima.
Hawa ni watoto. Kama ni watoto wanahitaji mambo mengi. Na watoto wetu jinsi tulivyowazoesha nyumbani na jinsi tunavyokuwa nao sisi huku vitu tofauti. Anafika hapa aoni juisi, ananyong'onyea kama tunaangalia hawa hapa wanahitaji kitu. Kwa hiyo tuongezee mahitaji yale madogo madogo vya manjonjo manjonjo, biskuti sijui nini, ziweke katika bajeti zile, juisi, pipi. Hivyo ni vitu vidogo vidogo vya kuwanyenga watoto, wanakuwa na msimamo. Akishaonja kitu fulani basi atarukaruka, atarukaruka, atasahau. Lakini tukifika tu tumewekea maji tu bila vitu vingine vya kuwadanganya danganya. Saa nyingine wengine chakula sio wote wanaopenda labda wali, sio wote wanaopenda ugali. Kwa hiyo anaweza kala leo hajapenda ugali, lakini ukija kumpa na juisi baadaye ukimpa labda biskuti au pipi anasahau, anajikuta amejichanganya. Kwa hiyo maboresho ni hivyo, wazazi tujiongeze, watoto wetu tuwape vitu vidogo vidogo ambavyo vitawafanya wakae katika utulivu.
Maboresho ambayo ningetamani yawepo kambi zijazo, hasa upande wa wazazi, tunaombea watoto kwamba tutakuwa na vifaa vya pamoja kuwapa, mfano kama biskuti, juisi, pipi. Lakini unakuta mzazi mwingine kamfungashia mtoto wake kwenye begi vifaa kama hivyo. Huyu mwingine akija kula anajiona kama yamekosa, zinaanza usumbufu, mama tununulie na sisi tunataka.
Wazazi pale wawe na mwitikio tunapoitisha mchango wa kwamba watoto wachangiwe, wazazi waitikie kutoa mchango ili ya kwamba watoto wao wanapofika huku wasisumbue. Wakati mwingine wanatusumbua walimu, tunatoa mpaka hela zetu mfukoni kwa ajili ya kuhudumia watoto.
Maboresho ambayo mimi nilitamani yawepo, tuwe na msemaji ambaye kazi yake ni kuzungumzia habari ambazo ziko mahali hapa kwamba kuna hiki na hiki kimepungua. Kwa hiyo kiufupi, mratibu yani ambaye ni permanent kwa ajili ya kazi ile camp, kuratibu mapungufu na hapa na pale. Nilitamani sana ile Mungu akitupa neema tena mwaka unaokuja vitu kama hivyo viwepo. Lakini pia idara ya habari ambapo mwaka huu tumekuwa nayo kwa kweli imeleta motisha ambayo tunaomba tena iendelee, lakini wawezeshwe kuwa na vifaa vinavyoendana na kisasa zaidi.
Tukiwa walimu wengi tutajifunza, tutawafundisha watoto wetu kwa bidii. Lakini tukiwa wachache tunakuwa na majukumu mengi, angalie watoto, ushike kipindi kuanzia toka asubuhi mpaka jioni. Unakuwa hata hujapata muda wa kusummarize masomo yako au mkadiscuss, unajikuta mmebanana mwanzo mwisho. Wajitokeze walimu wengine, vijana wenye moyo wajitokeze ili tushiriki wote mkate wa Bwana.
Ni faida na ni faida kubwa sana kumfundisha mtoto. Watoto wamefurahi sana sana. Tunatamani mwakani watoto waongezeke zaidi, wasikae majumbani, waje wajifunze neno la Mungu, kwa sababu mimi kama mwalimu nimeona vipaji. Kuna maaskofu kwa mfano tumepata mmoja wapo akiitwa Baba Paroko, na kweli yuko vizuri. Nimegundua vipawa vingi vingi. Kwa hiyo wakati mwingine vipaji tunaviweka tu nyumbani bila kumpeleka mtoto kwenye mafundisho, hauwezi ukagundua kwamba huyu mtoto ana kitu gani ndani.
Tumeenjoy, tumecheza na watoto, tumefurahi na watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa ule uzima na afya alizotupa. Mungu awabariki sana.
Ombi langu binafsi nikiwa kama mwalimu, kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wa kanisa, baraza kwa ujumla, mchungaji na waumini. Kiukweli ni faida na ni faida kubwa sana kumfundisha mtoto. Watoto wamefurahi sana sana. Tunatamani mwakani watoto waongezeke zaidi, wasikae majumbani, waje wajifunze neno la Mungu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kanisa kwa ujumla, mshikamano waliouonyesha, umoja waliouonyesha kulibeba hili jukumu. Kwa kweli Mungu awabariki. Sadaka zenu mmewekeza mbele za Mungu na Mungu ataenda kuwajaza, kwa sababu mimi kama mwalimu nimeona vipaji. Kuna maaskofu kwa mfano tumepata mmoja wapo akiitwa Baba Paroko, na kweli yuko vizuri. Nimegundua vipawa vingi vingi. Kwa hiyo wakati mwingine vipaji unaviweka tu nyumbani bila kumpeleka mtoto kwenye mafundisho, hauwezi ukagundua kwamba huyu mtoto ana kitu gani ndani. Kwa hiyo wito wangu na shukrani zangu kwamba Mungu awabariki sana, lakini pia mimi kama mwalimu kwa kutuamini, Bwana endelee kuwainua, Bwana endelee kuwasimamia. Asanteni sana.
Jambo la mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwanza na kulishukuru kanisa kwa kutuleta huku mbali Morogoro. Tumeenjoy na watoto wetu, tumefurahi na tunapenda zaidi na zaidi watupeleke mbali zaidi, hata kwenda kuona mbuga za wanyama. Ni jambo zuri sana wazazi mlichokifanya, kweli mmetoa michango yenu. Mungu awabariki sana pale mlipotoa, Mungu awazidishie sana. Na la kusema, Mungu aendelee kuwalinda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edward Joshua Alon, ni mzee wa kanisa la AICT Ukonga. Imempendeza Mungu nimefika hapa kambi ya Sangasanga ambayo kanisa la AICT Ukonga limeweza kuleta watoto hapa kwa ajili ya kambi hii ambayo wamekutanika hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, ikiwemo kujifunza neno la Mungu, lakini pia katika swala zima la vipawa ambavyo walimu wao wapo hapa kwa ajili ya kuwafundisha yale yote yanayojiri hasa katika Biblia, lakini pia hata katika mambo ambayo yanahusu jamii na ushirikiano kwa ujumla. Lakini vile vile nimeona kwa siku ya leo ambayo nimefika hapa kwa ajili ya kuona watoto hawa ni namna gani ambavyo wana furaha kutoka mkoa wa Dar es Salaam kufika Morogoro kwa ajili ya kuweza kushiriki kempu hii ambayo wamejawa na furaha, uchangamfu na wameonesha hali ya utayari tena kurudi tena eneo hili ili waweze kujifunza wakiwa nje ya nyumbani, tofauti wanapokuwa Dar es Salaam. Lakini zaidi wanabadilisha hali ya hewa, lakini pia wanapata mtizamo mpya kutokana na maeneo ambayo wameishi. Wengine ni mara yao ya kwanza kufika Morogoro, lakini pia ni kama picnic ambayo inawawezesha wao kufika hapa na kujifunza na kuona pia hali ya mkoa wa Morogoro jinsi ilivyo na hali ya hewa pia. Lakini zaidi pia ni na jambo ambalo watoto walikuwa wanaakisi ama kulitamani kwamba japo wakipata muda wa zaidi wa kukaa zaidi ya wiki mbili, kwamba waweze kufurahi, kujifunza, kushirikiana wao kwa wao, lakini pia ndani ya hizo wiki mbili waweze kupata nafasi ya kufika Mikumi National Park ambapo wataenda kutembelea mbuga ya wanyama, kujifunza, kuona namna gani ambavyo wanyama waliowasoma darasani wako vipi, wanaishi vipi, kwa kuweza kuona kwa macho yao, na pia kubadilisha hali ya hewa na mtizamo juu ya mazingira ya mkoa mmoja hadi mkoa mwingine. Nashukuru sana na asanteni. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Namshukuru Mungu tumeweza kufika hapa kituo chetu cha Sangasanga ambacho kipo chini ya kanisa la AICT. Lakini pia mimi kwa majina naitwa Edward Joshua Aaron, ni mzee wa kanisa. Nimefika hapa pamoja na ndugu Shija Joseph kwa ajili ya kuwaona watoto wetu ambao wako hapa kempu katika kambi hii. Tulikuwa tuna maswali machache ambayo tunahitaji tukuulize. Pia kufahamu wewe ni mchungaji sawa, unaitwa nani na hii taasisi ya hapa inajulikana kwa jina gani na pia ilianzishwa mwaka gani? Baada ya hapo tutaendelea na maswali mengine. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Yohana Batano Daudi, Ni mchungaji wa kanisa la African Church Tanzania, na mimi ni manager wa kituo hiki cha huduma za kiroho na uwekezaji. Naitwa kituo cha huduma za kiroho na uwekezaji Sangasanga. Kituo hiki kujengwa kwa kituo hiki kiwanja hiki tulikinunua mwaka 2007, ambapo sasa tukaanza kujenga taratibu, tukajenga huko. Kuna nyumba moja inaitwa Retreat House, tukajenga Pump House na baadaye Retreat House, na kisha tukaanza kujenga ukumbi huu na kisha hii nyumba Tausi. Ndio taasisi ya kituo cha huduma za kiroho na uwekezaji Sangasanga ni mali ya kanisa la African Inland Church, ambapo huduma hii ilianza miaka ya 1990 hivi. Wakati ule ilikuwa ikiitwa tu elimu ya Kikristo. Walikuwa wanashughulika na mambo ya kufundisha watoto na walikuwa wakitafuta program za wafundishe nini pale Magomeni, na baadaye mwaka 2005 hivi alipatikana missionary mmoja anaitwa Tony Swanson ambaye alikuja sasa akahamia Morogoro, na mwaka 2007 tukanunua kiwanja hiki. Kiwanja hiki kina eka 8 zilizopimwa na kupewa hati miliki. Lakini upande wa hapa mnapoona nyuma yetu hapa ni eneo ambalo halijapimwa, lakini tulilinunua na sasa tukafanya kuwa na eka 10. Kwa ujumla hapa eneo hili ni la pekee sana. Ni la pekee kwa sababu kwanza mnavyoliona lina mazingira ya asilia, miti michache tu ambayo tumepanda, labda kama hii tunayoiona ni ya kisasa, lakini miti mingine yote ni ya asili.
Ndio.
Tuna miti ya aina mbalimbali kama vile miti ya mbao, miti hata wakati mwingine wanakuja kufanya study hapa watu wa chuo kikuu cha Sokoine, na wamesema kuna potential kubwa sana ya kupata miti ya aina mbalimbali katika eneo hili.
Eneo hili. Nashukuru kwa maelezo hayo baba mchungaji, ambaye pia ni mkurugenzi ambaye anasimamia mradi huu ambao uko chini ya kanisa letu kama ambavyo umemsikia, na kama ambavyo tafiti nyingi ambazo watu wengi wanakuja, hasa vyuo kama chuo cha SUA, wanakuja kuongelea habari ya kuangalia aina ya miti ambayo inapatikana hapa na namna ambavyo wanaweza wakaitumia kwa kuendeleza katika tafiti zao kwa manufaa ya nchi yetu. Tunashukuru sana baba mchungaji kwa ajili ya utambulisho. Lakini pia tunapenda tufahamu katika potentials ambazo zipo hapa. Tunajua hitaji labda kuweza kuhudumiwa, kuna huduma za hosteli ambazo nadhani zipo, lakini pia tunaangalia masuala mazima ya kiafya. Tunapohitaji huduma ya kiafya kwa upande wa Sangasanga hapa, huduma hizo zipoje?
Hapa kama ulivyosema, tunao ukumbi mkubwa mmoja ambao unaweza ukaweka kuanzia watu 400 hadi 500, lakini ukumbi huu una sehemu tatu. Sehemu za juu ziko mbili. Sehemu moja inaweza ikaweka watu 70, 60 hadi 80 eneo hilo la ukumbi, lakini kuna lingine linaloweza kuweka watu 20 hadi 40 hadi 35 hivi. Lakini kule chini ukitembea kuna ukumbi wa nyasi ambao unaweza ukaweka watu 35, na ukumbi ule ni mzuri sana, watu wanaupenda. Lakini tuna hostel ambazo zipo mahali hapa. Tuna majengo kule, sisi tunatumia maneno kama vile mabanda, vibanda.
Ndio. Vibanda.
Kuna Helmon, kuna Sayuni na kuna vibanda vitatu kule vya kulaza watu, ambapo huwa tunaweza kulaza watu mpaka kule 56. Lakini kuna retreat house. Retreat house ni nyumba ya mafungo, mahali ambako maaskofu wetu wanapokuja kwa mapumziko wanapata kulala pale. Ni vyumba vizuri, sijui kama mmevitembelea pale.
Ndio.
Kwa hiyo kuna retreat house, lakini pia kuna Tausi House. Tausi House ilijengwa kwa ushirikiano wa Uingereza na na sisi hapa, na kwa hiyo walijenga kwa sababu kanisa lao limechorwa nani picha ya tausi, na kwa hiyo wakapendekeza kwamba tuweze kuiweka hiyo picha ili kwamba hapa tuiite kwa jina la tausi, ingawa kule wanaita peacock. Kwa hiyo tunavyo nani sehemu kubwa. Tunalo bwawa ambalo sio linaweka maji kwa muda mfupi tu. Kwa mfano sasa hivi limeanza kukauka na lilikuwa limejaa. Kwa hiyo lina nani linakauka mapema sana, ni la majira, kwa sababu tunakusanya tu maji kutoka kwenye bati pale. Tunapojaza matenki yetu, basi yanayotiririka basi yanaingia kwenye bwawa letu hilo
ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya hapa,
kwa ajili ya matumizi ya hapa. Kwa mfano tunanyweshea mifugo yetu na tuna ufugaji wa samaki kidogo. Tunao ng'ombe kama watano hivi ambao wanapenda kuogelea mle, na kwa hiyo wanatumia maji hayo. Lakini tunacho kisima cha maji. Kisima chetu kina maji magumu ambayo hayafurahishi kweli, watu wanapoyaoga wanapata shida. Lakini tunao mradi mkubwa sasa wa kutoka pale kijijini, tunafikiria kutumia kama milioni 50 au 100 hivi kuyafikisha maji mahali hapa ya kutoka kwa ajili ya mradi mzima.
kwa ajili ya mradi huo.
Mradi wetu nani, kituo chetu kimegawanyika katika mafungu nani, idara mbili. Kuna idara ya huduma za kiroho na kuna idara ya uwekezaji. Idara ya uwekezaji maana ya kuanzisha biashara. Tutakuwa na uuzaji wa mikate, tutakuwa na uuzaji wa hapa tuna mikate yetu, sijui kama umeionja.
Nimepata kuionja, ni mizuri, nilisikia, lakini pia nimeweza kuionja, nzuri.
Ni mizuri. Kwa hiyo ukitamani unaweza ukaichukua na ukapeleka nani. Ni mikate bora, haijawahi kutokea hapa Morogoro, kwa mkoa wa Morogoro, hata nadhani hata huko Dar es Salaam.
Nitafanya hivyo kwa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo bado mnasambaza mikate hii bado?
Hapana, hatujaanza kusambaza kulingana na taratibu za serikali, kwa sababu hatuna nani, hatuna TIN number ya biashara na wala hatuna license ya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kufanya kinyume na serikali yetu.
Lakini hayo yote yanaweza kufanyika ili nyinyi muweze kama kituo kuweza kupata mapato ya ndani ambayo yatawasaidia kukidhi mahitaji na kuendesha huu mradi kwa faida
Ndio sasa hivi tuko kwenye mchakato huo. Tumepeleka nani memorandama yetu kule diocese ili kwamba waweze kuturuhusu kuwa na kituo cha nani kampuni ya biashara ndani ya kituo, na tunaye manager wa huduma.
ndani ya kituo. Sawa. Na kitu kingine ambacho umekiongelea ni kuhusiana na maji. Umeona umesema kuna maji ya kisima, lakini pia kuna bwawa ambalo kazi yake ni kuhifadhi maji kwa muda fulani ambao ni muda wa majira kwa ajili ya mifugo na activity ambazo ni ndogo ndogo. Sijajua bwawa lile linatumika kwa ajili ya maji ya kwa ajili ya kupikia labda.
Hapana, bwawa hilo maji ya hapa tumeyapima.
Ndio.
Tumepima maji ya bwawa, tukapima maji ya kisima, lakini tuna matenki pia ya kukusanya maji wakati wa mvua ambayo huwa yanatusaidia wakati wa kiangazi.
Ndio. Ndio.
Sasa haya maji ya bwawa vipimo vilituambia kwamba hayafai kwa matumizi ya kunywa wala kupikia, hata kumwagilia, kwa sababu yana madini mengi ambayo
Ambayo yataleta athari katika matumizi.
kwenye mimea ndio. Hata mifugo tunaambiwa kwamba hawawezi kuyatumia ingawaje yanayatumia.
Kwa mantiki hiyo mnaona kama ni fursa ambayo kama mradi wa ukiweza kuifanyia kazi swala zima la maji ya bwawa pamoja na kisima, ili mje na wazo zuri kama ambavyo umesema amepeleka hiyo memorandum of understanding diocese ili iweze kuifikia. Kama mnaweza kuchakata mikate lakini hamwezi kuiuza, lakini mtakapopata kibali mnaweza mkafanya biashara na kukuza mradi. Je, mnaonaje katika swala la maji
Swala la maji tulipoyapima, kwanza kabisa tulipoyachimba yana madini mengi sana, na content ya madini iliyopo ni yani inaathiri. Kwa mfano ukiyanywa yanaweza kuwa na madini ya mchanganyiko, kuna uranga, sijui kuna magadi, kuna chumvi kidogo, kuna kila aina ya madini chini ya ardhi ambayo yapo, na hasa hasa homa ya matumbo inaweza ikawa kubwa sana.
ambayo yapo
Kwa hiyo mwaka 2019 mtu mmoja alituelezea huko Marekani, wakatutengenezea mashine special ambayo haijawahi haijawepo hapa Tanzania, kwa sababu iliundwa na watu 7.
Tanzania?
ambao wataalamu maprofesa 7 huko Marekani, mmoja akaleta nani spare part kutoka China, mwingine akatoka Japani, yani wakaleta pamoja wakaunda mashine ndogo ya kwa ajili ya Sangasanga tu kuyachuja maji hayo
Tofauti tofauti, ili muweze kupata maji safi na salama.
ili tupate maji safi na salama.
Na huo mradi unaendeleaje mpaka sasa?
Mradi ule kwa sababu hatuna wataalamu wazuri, kwa kweli tuliutumia kwa muda mfupi, lakini baadaye ulizidiwa. Kwa hiyo hauna matokeo mazuri.
Lakini pia kama maboresho yataweza kufanyika, ni mradi ambao unaweza ukaendelezwa na kuleta faida katika mradi.
Ninaamini hivyo kama mtaalamu atapatikana wa kutusaidia kuitengeneza ile mashine na kuiboresha ili kwamba iweze kuchuja maji kwa mazuri, na tunaweza tukafanya hata biashara ya maji.
Asante sana katika hilo. Lakini pia swala la mwisho ambalo naweza nikaliuliza ni kuhusiana na namna ambavyo mnapokea wageni. Kwa sasa mmepokea watoto wa camp, lakini nadhani kuna wageni tofauti na watoto. Tunapoongelea swala la camp, nadhani ni watoto wengi. Ni aina gani ya wageni ambao unapendelea kuwakaribisha katika eneo hili la uwekezaji, ambao watakuja kwa faida ya kujifunza, lakini pia kwa kuongeza, kwa kuendelea kusapoti mradi na kuwafanya kuendelea kusonga mbele katika miradi ambayo mnaifanya?
Hapa kwa kweli tunapokea wageni wengi sana. Tunapokea watalii. Eneo letu linagawanyika katika makundi mawili. Kuna nyumba za kulaza wageni, lakini pia kuna maeneo ya kupiga kambi, ya kupiga hema, campsite. Ambapo sasa wataalamu wasafiri wanakuja. Kwenye mtandao wetu ukiclick kwenye nani Sangasanga Retreat Center and Campsite utatupata mahali pale kwenye Google.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukapata, na wanakuja kutoka Afrika Kusini, wanakuja kutoka Ulaya wakiwa wanaongozwa na hiyo wanakuja, unapata wageni wengi. Lakini wageni wetu hawa wamegawanyika katika makundi labda mawili matatu. Kuna wale wageni wa kanisa, wale wana kanisa wenyewe wa AICT ambao tunawakaribisha sana, na hasa watoto, kwa sababu tuna nafasi nzuri ya wao kufanya kempu, kufanya michezo, na kwa hiyo na gharama zetu ni ndogo sana, ambapo mpaka sasa hivi mtoto mmoja kwa siku analipa 10,000.
Wa AICT. Ndio. Anahudumiwa kila kitu kuanzia chai mchana mpaka jioni.
Anahudumiwa kila kitu kuanzia ndio mpaka chakula cha usiku na kulala. Kwa hiyo ni gharama ndogo. Ingawaje tunafikiria kupandisha kidogo ili ku back up mapato ya kituo, lakini hatutafika kwenye 20,000. Tutakuwa na pesa kidogo ambazo tunajua watoto wetu wanahitaji mahali patulivu pa kujifunza ili kwamba waweze kumjua Bwana wao na kulijua neno la Mungu. Lakini kwa mfano huwa tunapokea wachungaji wanapokuwa na vikao vyao, kwa mfano kikao cha sinodi, kikao cha utendaji, hata idara ya EK, elimu ya Kikristo, mara kwa mara huwa wanakuja hapa kufanya semina zao.
Sana. Na kama wakihitaji wageni hao kwenda kuona maeneo ambayo ni ya kitalii, pia mnaweza mkawawezesha
Tunaweza tukapata tunayo mashirika yanayofanya kazi za utalii, huwa tunawapigia simu wanakuja. Ingawaje sisi hatuwezi kugharamia, lakini gharama za kwenda Mikumi ni kidogo sana. Kwa watu. Kwa mfano kwenda Mikumi mtu mzima anaweza kutoa 5,000, mtoto anatoa 2,000. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kwenda Mikumi na kutoka.
ambao wanakuja kuchukua kuanzia hapa
Wanakuja kutuchukua kwanza hapa na kutupeleka kule na hata kurudi.
mpaka kwenda Mikumi kurudisha
Lakini gharama za Mikumi ni shilingi 5,000 kwa mtu mzima, kwa wazalendo.
kwa mtu wazalendo, unamaanisha kwamba Watanzania.
Ndio.
Basi tunashukuru Baba kwa ujumbe huu ambao umeweza kutupatia. Tumeweza kuelewa kuhusiana na kituo chetu cha Sangasanga, nini kinafanya, nini ambacho kuna tunahitaji maboresho. Sisi kama kanisa nini tufanye ili tuweze kuweka nguvu katika kituo hiki, kwa sababu ni kituo ambacho tunajivunia kuwa nacho. Tunapokea wageni wengi, hasa tunapokea wageni kutoka kanisani, lakini kuna wale ambao wako nje ya kanisa ambao wanahitaji tafiti wanakuja hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika kempu ya Sangasanga ambayo iko chini ya kanisa la AICT ili iweze kuhudumiwa kwa namna moja ama nyingine. Kama ni kwa ajili ya kempu za watoto unakaribishwa, kwa ajili ya mikutano unakaribishwa, kwa ajili ya tafiti, kwa ajili ya mkoa wa Morogoro ukiweza kufika utasaidiwa na utaweza kufikishwa sehemu ambazo zinahitajika.
Shukuru sana baba mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.